Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Historia ya Wakaguru. Wanajulikana kama Wakaguru au Wakagulu. Ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Morogoro, ambako wako zaidi katika wilaya ya Kilosa na Gairo. Ni moja wapo ya makabila makuu katika mkoa wa Morogoro. Pia wako katika mkoa wa Dodoma, Mpwapwa na Kongwa, Kiteto, na sasa wanatanuka zaidi maeneo ya Handeni. Mtawala wao hujulikana kwa jina la Mundewa. Lugha yao kubwa ni Kikagulu. Ukifuatilia masimulizi ya wazee, hususani wakati wa sherehe za kumaliza msiba, yani mwidiki, yanaonesha kuwa Wakagulu walitoka maeneo ya Rwanda na Burundi ya sasa. Walitoka maeneo hayo kutokana na ukame uliokuwepo na matatizo mengine ya vita. Walipita maeneo mengi akiwemo Konongo, Ukimbu huko mkoani Rukwa. Baadaye walipita maeneo ya mkoa wa Singida hadi wakaingia Rudi kusini mwa Mpwapwa. Baada ya kuishi hapo kwa muda, waliparamia milima Rubeho, lakini bado walikuwa na mawasiliano makubwa na watu wa Konongo. Katika kuzunguka hapa na pale huko milimani, ndipo zilipojitokeza koo mbalimbali za Wakaguru kutokana na matukio mbalimbali yaliyokuwa ikiwapata wanawake. Kwa msingi huo, Wakaguru kama Waluguru, Wakutu, Wazaramo na Wakwere wanafuata mfumo jike, yaani ukoo wa mama ndio unaongoza familia na watoto wote wanahesabiwa kuwa wa ukoo welekwa huo. Mfano, ukoo wa Wambigo ulipatikana baada ya Wahenga kukanyaga maji yaliyokuwa yanajizungusha kwenye mto Mkondoa. Kufika karne ya 18, mnamo mwaka 1776, kabila la Wakaguru lilikuwa linajulikana uwepo wake, likiwa na mila na desturi zake ambazo ndizo miongozo na dira ya maisha kuelekeza jamii katika makuzi mazuri. Vipengele vinavyohusisha mila na desturi za Wakaguru ni kama vile jando na unyago, tambiko na uchawi, kumaliza misiba, mwidiki, kuzikana, ujenzi wa nyumba, ngoma za jadi, michezo, kusalimiana, elimu, ufundi, biashara, uchumi, kilimo na mazao, ndoa na mahali, ulinzi na usalama, ufugaji, bila kusahau utawala na kadhalika. Kufikia sasa zipo mila na desturi ambazo zinaendelezwa, wakati nyingine zimeachwa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na kuingiliwa na tamaduni nyingine. Humu huchambuliwa kwa undani kidogo ili kufahamu tamaduni wa Wakaguru tokea mwanzo na kuona mila zipi zinatakiwa ziendelezwe na zipi zipigwe vita, kwa maana zimepitwa na wakati. Jando na unyago ni mafunzo ya jadi yanayotolewa kwa vijana wa kiume na wa kike kuandaa kwa maisha utu uzima. Mafunzo hayo yaliambatana na kutahiriwa na kukeketwa. Mafunzo haya yalitolewa kulingana na kitivo. Kwa mfano, kitivo cha jando ni mafunzo kwa vijana wa kiume na unyago ni kitivo cha mafunzo kwa vijana wa kike. Yote yakiwa na lengo la kuandaa vijana kuingia maisha utu uzima. Jando ni kitendo cha kuwapeleka vijana wa kiume suna kwa lengo la kuwatahiri na kuwapa mafunzo ya jadi kulingana na utamaduni wa kabila husika. Jando la asili la Wakaguru lilikuwa kama ifuatavyo. Siku moja kabla ya siku ya kutahiriwa, vijana ama waluko walinyolewa nywele za vichwani, kugetingwa kama ishara ya kuandaa wali, na hapo ngoma za jadi zilipigwa usiku kucha, ngoma ya mugono, yani mpaka siku ya tukio. Ngoma hizo ni kama vile mkwaju ngoma, chidogo, igubi, kayamba, kabati, mdumange, silanga, shilanga au nyinginezo. Ngoma hizo zilipigwa zote au baadhi kutegemeana na uamuzi au uchumi wa mwenye sherehe, kwa sababu walioalikwa walikula na kunywa pombe bure kwa gharama za mwenye sherehe. Siku ya tukio la kutahiri, alfajiri, kitu kilikuwa kimeandaliwa na pembe ya mnyama igunda ilipigwa kuashiria shughuli imeiva. Tofauti na kipindi hiki ambapo jando linaweza kufanyika kwa kutahiri hata mtu mmoja na mambo yakaenda sawa, ama mambo yakaenda kwa kisasa kwa kutahiriwa hospitalini. Zamani Wakaguru waliwatahiri vijana wakiwa wengi, tena waliokwisha balehe na kwa kundi. Labda itokee yupo mmoja tu katika familia au ukoo.
Hivyo siku hiyo waliotahiriwa walikusanywa na kupelekwa sehemu ya tukio palipoitwa Kuchibalu. Walikusanywa sehemu moja ili kumrahisishia Ngariba Muhunga, yani kuweza kufanyia kazi yake sehemu moja. Walipokuwa wanasindikizwa kuelekea sehemu ya tukio, walifungwa nguo yani lubega bila nguo zaidi, huku akisindikizwa na nyimbo ikiwemo na Mutema na Majele, Sombwe Eya na Mutema na Majele. Baada ya kufika kwenye tukio Kuchibalu, vijana waliingizwa kwenye chemba sehemu maalum ya kutahiria tayari kwa kumsubiri Ngariba ambaye alikuwa kijadi pia. Si daktari wa kisasa wa hospitalini, huyu alikuwa ni daktari wa jadi. Wakati Ngariba alipokaribia sehemu ya tukio, pembe ya mnyama ilipulizwa kwa nguvu kuashiria mtaalamu amefika. Kwa wale waoga ulikuwa ndio wakati wa kujikojolea. Wengine walijinyea vinyesi vilitapakaa huku na huko. Muda huo nyimbo mbalimbali ziliimbwa na ngoma igubi kupigwa ikiwa na wake kwa waume. Ngariba alipoingia alikuwa hana salamu na mtu, full kununa hii, na mara moja aliingia walikokuwako wali ili shughuli Luanda. Hapo wanawake hawakuruhusiwa kuingia kuona, ila wanaume tu. Tena hata wanaume ambao hawajatahiriwa wala joni hawakuruhusiwa kuingia na kuona tukio. Kama iligundulika kuna mwanaume hajatahiriwa na anashuhudia tukio, hakutolewa nje, bali alikamatwa kwa nguvu ya kutahiriwa, hata kama wazazi au walezi wake hawakupanga iwe hivyo. Aidha, ilikuwa ruksa kwa mtu huyo kuingia na kutaka kutahiriwa kwa hiari kigumila. Wakati wa kutahiriwa, vijana walipangwa katika mstari ili aanze mmoja na afuate mwingine. Na kwa mila za Kikaguru, kama kuna mtu na mdogo wake, ilitakiwa aanze kutahiriwa mkubwa Chilongola, ndipo afuate mdogo. Na kama kulikuwa na watoto wa mtu na dada yake, ilitakiwa tangulie kutahiriwa dada wa baba Munu, ndipo afuate wa kaka Iwana. Na hii ilikuwa hivyo kwa sababu dada ndiye aliyekuwa anaendeleza ukoo Ukungugo. Shughuli ilianza kwa kijana mmoja mmoja kukamatwa na mzee au kijana mwenye nguvu. Hapo mtahiriwa alitolewa nguo iliyokuwa imefungwa lubega na kubaki kama alivyozaliwa na kukalishwa chini na operesheni kuanza. Wakati huo ngoma za jadi huko nje ziliendelea kupigwa ili sauti za waliotahiriwa, hasa wanaolia kwa maumivu, zisisikike. Mfano wa wimbo chailaila chelele chelele, ichibadia chailaila chelele chelele, yu chailaila chelele chelele, chailaila chelele chelele. Operesheni kwa kila mmoja ilifanyika kama dakika 3 kwa kutumia kisu kidogo kilichoitwa lumo, na ilifanyika kwa uchungu mkali, kwani zamani Wakaguru walitahiriwa bila ganzi za kutuliza maumivu. Hii ilipima ukomavu, kwani ikitokea ukatahiriwa bila ganzi na usilie, ulionekana ni mwanaume mkomavu. Japo desturi hiyo ilipotea na kuanza kutumia sindano za ganzi kabla ya kutahiri ili kupunguza maumivu ya tohara. Ni dhahiri kwamba zamani, kabla ya kuibuka kwa magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi, kwa kushiriki vifaa vyenye ncha kali kama kisu, tohara ilifanyika kwa kutumia kisu kimoja au vichache kutahiri kundi kubwa. Hivyo walichangia kisu, na hapo hakuna aliyempa mwenzake pole wala hongera. Mara moja walipewa singa mpunza zilizotengenezwa kwa vitambaa au nyuzi za wanyama, hasa ng'ombe, kwa ajili ya kufukiza nzi wasitue kwenye majeraha. Baada ya hapo walijitokeza vijana waliokwisha tahiriwa zamani na kuonesha sehemu zao za uume kwa waliotahiriwa siku hiyo, ili kutoa wasiwasi kwamba ipo siku watapona na watakuwa kama wao. Hebu wanaume wote tuinue vidudu vyetu juu tuseme asante kwa kutahiriwa. Na mimi hapa nainua. Baada ya tukio kumalizika, Ngariba aliondoka kurudi kwake au kuendelea na ratiba yake, na kila kikundi kilikaa kwa masaa kadhaa na kurudishwa kambini ama kikumbi na kuanza maisha ya jandoni. Na kama wote walikuwa hapo hapo Hachibalu, maelekezo ya kuanza maisha ya jandoni yalitolewa, likiwemo la kukaa vizuri kwa kupanua miguu saa zote ili kuepuka kuumia kwenye sehemu za jeraha zisigusane na sehemu zingine za mwili, hasa mapaja. Waliorudishwa kambini kwao walitembezwa polepole huku nyimbo zikiimbwa njiani hadi kwenye kambi yao moja kwa moja, na hakuruhusiwa kurudi tena majumbani ukaya. Ikumbukwe kuwa makazi ya jando yalijengwa mbali kidogo na makazi ya watu, hasa porini, ili mafunzo yote yatolewe huko, zikiwemo baadhi ya nyimbo na mizimu figono yasisikike kwa vijana ambao bado hawajatahiriwa na wanawake ambao bado hawajakeketwa.
Ijapokuwa kwa kanda nyingine za Ukaguru baadhi ya wanawake walizijua. Wakati wa Nyamulusi wamesharudishwa kambini siku hiyo na kuanza maisha ya jandoni. Huku nyumbani ngoma zilipigwa usiku kucha hadi siku iliyofuata. Watu walikula na kunywa pombe sana, walilewa. Kesho yake au zaidi ya siku hiyo, mwenye shughuli alisitisha ngoma na kuamuru watu kurudi makwao, vikiwemo vile vikundi vya ngoma, na kutoa shukrani kwa ushiriki wao. Asante kwa kushiriki kwenu kwa kuitazama HMG. Hii ni chaneli bora kabisa ya historia.